Hakuna wakati we are the second largest tribe in the republic na hatujai onja uongozi wa taifa, kwa sababu wale tumeweka mbele ni maziwa lala, na tukiongea wanatuwekea vijana wanipige. Kama kuna kijana hapa ametumwa na mtu kunipiga, utapata risasi kwa matako, utaamini. Hapa sio mchezo bwana, si ndio hiyo? Mimi si mtu wa kutishwa. Sasa ukitumwa, jitayarishe pia na wewe. Ukipata yako kwa matako, enda nyumbani upoe nayo, kwa sababu wananchi wameamua. Si umeamua? Haya, weka mkono tuone kama umeamua. Mko tayari? Twende mbele, tusafishe, tusafishe Western. Mulembe iende State House. We want to see the first president from the Republic of Mulembe in our lifetime. Tunataka tuone Muluhya amekaa kule State House in our lifetime. Tunataka tuone Muluhya hapa Bungoma amekaa State House in our lifetime. We want to stop this conmanship. Hii imeendelea miaka 40 iishe, and it will end with our generation. Wangapi wamesema tumekubaliana na Caleb na Wamboka? Tuendelee tusiendelee? Tuwanyoroshe tusiwanyoroshe? Waende wasiende? Sema waende kabisa, watuondokee. Tutaendelea, tutaendelea hadi waende. We want the new generation to take over leadership. Hata kule Rift Valley hakuna serikali ya Moi inaendelea. Ruto took over by force, ndio hiyo. Kule Jaramogi Raila took over by force. Kule Central watu wamebadilisha. Ni kwa nini basi Luhya tumekaa tuna watu wawili wanaturudisha nyuma? Badilisheni bwana, badilisheni bwana. Kama mtu hana uwezo wa kuwa president atuondokee, na kama wako na uwezo wa kuwa rais, tumewapea 2027. If Wetangula you can remove William Ruto, I will support you. If Mudavadi you can remove William Ruto, I will support you. But kama hamtawatoa 2032, msitusumbue kwa ballot. Asanteni, Mungu awabariki.